Isije ikaeleweka kipindi hichi kwamba tumekuja kuharibu biashara za watu,
Naam.
lakini tunapoona kwamba kuna maharibifu haswa upande wa kidini yaingia na upande wa kijamii, ni haki tuzungumze kama Waislamu, kama viongozi, kama wanajamii.
Naam.
Kuna kitu katika sheria chaitwa saddu dharia. Kiswahili ni kuzuia chambo. Hii kaida yatumika na imetumika sana katika madhhabi Imam Malik, na Qur'ani imetumia, hadithi zimetumia.
Naam. Naam.
Chochote ambacho ni halali lakini kitu kile hupelekea kwenye haramu, kitu kile huzuiliwa.
Naam. Tayeb.
Taban, hatupingi biashara za watu, lakini jambo lolote ambalo ni halali lakini unapolitumia hili jambo la halali kisha mwisho wake litakufikisha mahali pa haramu, lile jambo huzuiliwa kwa sababu ya watu kutofikia ile haramu.
Naam. Naam.
Tatoa baadhi ya mifano miwili mitatu. Kipindi cha vita, kwa mfano, imetokea hoja tukasikia mara sijui maeneo ya Tana River kule kwa tukasikia kwamba labda Wapokomo na Orma wapigana, hoja akatokea mambo kama hayo.
Naam, naam.
Kipindi cha vita ni haramu wewe uliye na duka la kuuza silaha kuwauzia watu ambao wajua washiriki vita. Kuuza silaha ni halali kabisa, si haramu, lakini maadamu Alamin si wasomo yuwapigana na mtu fulani, na yeye akaja dukani kwangu wataka kununua upanga, na mimi najua kwamba upanga huu namuuzia mtu ambaye yuko katika
Tayeb.
Vita
vita.
Naam.
Kuuza upanga si haramu kwa sababu ni biashara kama biashara nyingine, lakini kwa kuwa huu upanga huenda kutumika kwa namna ambayo siyo sheria, itanambia mimi nikimuuzia upanga akenda akiutumia katika jambo kama lile, yeye ana madhambi na mimi pia vile vile na madhambi.
Naam. Naam. Tayeb.
Huu ni mmoja katika mifano ambayo yatumika. Mfano wa kuchimba kisima katika barabara, njia ambayo wajua mtu yuwapita, wachimba kile kisima kikubwa kile, ni haramu.
Naam.
Pamoja na kwamba kuchimba kisima ni halali, tuona visima vyote vimechimbwa, lakini kisima hufai kukichimba katikati ya barabara kwa sababu ya kuhofia mtu yuwapita afanye nini, aanguke.
Naam. Naam.
Basi na mifano ambayo
Naam.
iliyo hai.
Mifano kama hayo ustadh, naomba uyatilie katika mfano hai ya sahihi ya slash.
na
Maana watazamaji natumai kuna wengine ni wauzaji, wanafanya biashara, ushawatia hofu ya kuwa naam.
ndio naja. Sasa sisi hatuipingi biashara, lakini twapinga ile njia ambayo hutumika watu wakaenda wakafanya ile haramu.
Tayeb.
Kwa mfano dada yetu Mariam asema watu huaga nyumbani na kwenye tarawehe. Tarawehe ni sunna. Kumzuia mtoto kuingia kwenye mambo ya haramu ni wajibu. Kwa nini mzazi aamrishe mtoto wake afanye sunna, sunna ambayo itampelekea katika nini? Katika haramu. Ikiwa leo mtoto wa kike ni haramu kwenda kuswali msikitini swala ya faradhi, ikiwa kwenda msikitini kutampelekea katika jambo la haramu, ni sunna swali nyumbani kwake.
Kwake. Naam.
Vipi sunna ya tarawehe?
Subhanallah, subhanallah.
Vipi sunna ya tarawehe? Kweni hizi rakaa 8 au hizi rakaa 20 hawezi kuswali pale pale nyumbani, akasoma ile ile Qur'ani ambayo aliisoma madrasa, akashika msahafu wake akasoma.
Shika shika msahafu.
Kama hajahifadhi ashike msahafu asome, yakubaliwa katika sheria. Sisi hatuzungumzii wale kufungua biashara. Ramadhani ikifika, kila mmoja watafuta riziki kwa namna yake.
Tayeb.
Wale waliofungua zile slash, lengo ni kwamba watafuta biashara, watu watafuta riziki, watu wana mafamili. Lakini sisi kama wazazi, sisi kama viongozi, tulipoona ya kwamba haya mambo yapelekea haramu, ni lazima tuangalie sosi ya haya mambo nini.
Naam.
Asili ya haya mambo ni wazazi kuwatoa watoto wao kwenda katika maeneo kama yale. Basi saddu dharia ni umzuilie mtoto aache sunna ya kwenda kuswali tarawehe, Kwa sababu hakuna mahali imesema kwamba Ramadhani usiposwali tarawehe utaandikiwa madhambi.
Tayeb.
Ni kujitolea tu mtu, kwa kila mtu atafuta thawabu zake. Lakini hili la kuepuka mambo ya haramu, hili ni jambo ambalo kwamba ni la wajibu. Kwa hivyo
Naam.
kikubwa kama tulivyoelezwa, tutakuja kuona kila mmoja ana jukumu gani katika haya mambo.
Naam.
Kila mmoja ana jukumu gani katika haya mambo kuzuia hili jambo. Wazazi wana jukumu gani? Mashehe wana jukumu gani?
Naam.
Wanajamii wana jukumu gani?
Naam.
Lakini isionekane kwamba mashehe wataka kuwaharibia watu biashara, lakini kama jambo lapelekea mambo ya haramu, lazima jambo kama lile likemewe.
Naam.
Wallahu a'lam.
Naam.